Nyingine anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Anbiya aya nambari 79, akitaja kisa cha Nabiyullahi Daud pamoja na mwanaye Suleiman alayhi assalam wa ala nabiyina assalam. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa Dauda wa Suleiman, na kumbuka wewe Muhammad, kumbuka kisa kilichotokea kwa Daudi na mwanaye Suleiman. Idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna lihukmihim shahidin. Kumbuka kisa chao wale Nabii Suleiman na mwanaye, Nabii Suleiman na mwanaye, idh yahkumani fil harth, pindi walipokata hukumu kwa watu ambao walikuja na kesi yao. Mtu mmoja ana shamba lake, mwingine akaja na wanyama ama mifugo yake akalishia katika shamba la mwenzake muda wa usiku. Wanaamka asubuhi, shamba lishaharibiwa. Wameleta kesi kwa Nabii Daud na mwanaye Suleiman. Kumbuka ewe Muhammad kisa hicho. Allah tabaraka wa taala anatutajia kisa hiki. Wa kunna lihukmihim shahidin, na sisi tulikuwa mashuhuda, tunashuhudilia ile hukumu ambayo wao walikuwa wakiitoa. Nabii Daud alayhi salam alipoletewa kesi hii akamsikiliza, na yule akathibitisha kweli wanyama wamekula katika shamba la mwenzie. Akatoa hukumu kwamba wewe wanyama wako wameharibu shamba la mwenzako, na thamani ya shamba na mazao ya mwenzako na mbuzi wako yote ni sawa, basi mbuzi hawa watakuwa ni mali ya huyu mwenye shamba. Akahukumu namna hiyo. Allah tabaraka wa taala anatunukulia kisa hiki, lakini Allah tabaraka wa taala akasema fafahamnaha Suleiman, tukampa ufahamu Suleiman, yani tukampa njia nzuri ya kutoa hukumu tofauti na aliyetoa baba yake. Nabii Suleiman akiwa ni mdogo na miaka 12, kama yakulu mufassirun, kama wanavyosema wafasiri mbalimbali. Nabii Suleimani akatoa hukumu ya kwamba la, si kwamba wewe kwa kuwa shamba lako limeharibiwa basi ikawa ni halali wanyama hawa uwachukue, isipokuwa kitakachofanyika hawa wanyama utakaa nao na unufaike kwa muda ambao huyu bwana aliyeharibu shamba lako atalirekebisha shamba lako na mazao yakarudi vizuri, kisha utamrejeshea wanyama wale, na muda wote huo kinachopatikana kwa wanyama hawa ni halali yako wewe ambaye umeharibiwa shamba lako. Allah anasema fafahamnaha Suleiman, tukampa ufahamu huo Suleiman ambaye ametoa hukumu iliyokuwa nzuri. Hapa kibinadamu mtu ukisikia utasema unaona, Nabii Daud na mwanaye Suleiman alizidiwa akili, mtoto alimzidi akili baba yake. Vipi baba alihukumu vibaya, mtoto akahukumu vizuri zaidi? Kwa maana Nabii Daudi lahu naqsun, ana mapungufu katika elimu yake. La, Allah tabaraka wa taala analeta jumla ya kuondoa ufahamu huo. Si kwamba Nabii Daudi alikuwa na mapungufu kiasi hicho ambacho mtu unaweza ukafikiria eti kwa sababu ya mazungumzo yaliyoendelea au yaliyotangulia hapo nyuma. Akasema Allah tabaraka wa taala, wa kullan ataina hukman wa ilma, na wote Daud na Suleiman tumewapa hukmu, tumewapa hikma, lakini vile vile tukawapa elimu. Wote tumewapa kitu kilichokuwa sawa sawa. Si kwamba Daud ana mapungufu akawa amezidiwa na mtoto wake. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, hii ni baadhi tu ya mifano ya ihtiraz kama yakulu albalaghiyun, kama wanavyosema watu wa balagha. Mzungumzaji anaweza akasema maneno ambayo watu wanafahamu maana tofauti na yeye aliyokusudia, kisha mzungumzaji huyo huyo analeta maneno mengine ili kuondoa ufahamu mbaya ambao unaweza ukatokea kwa watu.